Mtu kujipanga ili kuweza kukamilisha maono. Ulikubali mpango yetu, maono yetu kuingilia kati, kanisa yetu itabaki vile. Ndio namwambia siku ya leo
Asante.
Na the House of Clergy wote, Wakristo wote, wageni dhabihu. Ni vizuri unapotoa dhabihu yako.
madhabahu hapa Nairobi, ndio sababu kanisa linaweza kumwabudu Mungu. Kamjulishe Mungu mipango yote ile uko nayo. Wewe alimekupatia akili nzuri na mawazo mazuri na nguvu nzuri na afya, your vision. Usipo inaendelea. Nafurahia ya kwamba tuko na governor wetu kwamba ile maono wako nayo yote itatimia in the name of Jesus. Neno la Mungu. Kwa hivyo timu yetu ambaye inatuongoza